Wito huo umetolewa na Katibu Tawala Mkoa wa Kusini Pemba Abdalla Rashid katika mkutano ulioshirikisha viongozi na wadau wa Baraza la Mji wa Chake Chake kuhusu uhifadhi wa uharibifu wa mazingira huko ukumbi wa Baraza la Mji Chake Chake.
Kila mtu kwa nafasi yake aweze kujitahidi kuweza kusimamia maeneo yake na maeneo mwenzake ili kusudi kufikia yale malengo. Nimeambiwa pia wapo ndugu zangu wale ambao wanafanya usafi, lakini nao pia tuwaambie kwamba unapofanya usafi ukaingiza kwenye gari, taka zikapitiliza, kwa mfano zikadondoka njiani, na kuwa pale umeharibu mazingira. Bakia hapo siku mbili, siku tatu, inakuwa nini? Inasambaa maradhi.
Naye mkuu wa idara ya mazingira Pemba Mwalimu Hamis Mwalimu ameitaka jamii kuona umuhimu wa uhifadhi wa mazingira ili kuepukana na athari kama vile maradhi ya milipuko. Akizungumzia sheria ya serikali za mitaa namba 7 ya mwaka 2014, afisa ukaguzi wa afya Baraza la Mji Chake Chake Hamis Machano amesema katika kipengele cha 5(2) cha sheria hiyo kinaelekeza kwamba mtu yeyote atakayezalisha taka azipeleke katika eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya kukusanyia taka.
Kwa hiyo kama sheria ilivyosema, sheria namba 5 hiyo, kipengele namba 5 mabano 2, kwamba kila mtu, kila mkazi, kila mfanyabiashara, kila mwenye nyumba, kila mwenye kiwanda anatakiwa zipeleke taka kwenye eneo ambalo limetengwa kwa shughuli hiyo ya kukusanyia. Sasa tunafanya mambo tofauti.
Na washiriki wa mkutano huo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo miji ya wenzetu ilikuwa misafi kwa sababu ya sheria zao kali. Kwa hiyo cha msingi ni kuzisimamia hizi sheria zetu.
Tuweke mipango madhubuti ya kuongeza wafanyakazi ya wa baraza na hususan katika masuala ya watu wa usafi.
Kiripoti cha Dabdawa ZBC.